Habari yako Jane?
Mzuri sana Sara.
Ulinisaidia simu yako lakini imevunjika tu pale padogo.
Ati simu yangu imevunjika.
Simu yangu imevunjika Sara. Nilikupea simu yangu kaenda kaivunja. Unajua gharama ya hii simu.
Ungefaa wewe mwangal.
Kumbe ni nyinyi. Nini mbaya?
Ni huyu Sara nilimpea simu yangu akaenda akaivunja.
Ndugu yangu alinigonga tu ikaanguka chini. Pole sana, sikumaanisha kufanya hayo, ilikuwa tu ni ajali.
Nimsamee? Hapana, yeye hawezi kuponyesha simu yangu. Sitamsamehe kamwe. Sikusamei kamwe Sara, kamwe sikusamei.
Aki nisamehe.
Sitaki kusikia, mimi sikusamei.
Aki tafadhali nisamehe.
Sikusamei kamwe.
Wah. Pole dada. Nakaa uko na shida.
Hapana, mimi sina shida.
Na shida.
Shida gani hiyo?
Shida kubwa. Kumbuka, Yesu alisema usipoisamea mtu hata kusamea dhambi zako.
Mimi sina dhambi, sijafanya kosa.
Katika kurasa la kwanza, kosa la kwanza, ulivunja mayai kwa soko na ukakimbia. Kosa la pili, ulivunja vyombo vya mama yako na ukasema uongo.
Siku moja Yesu alifundisha hadithi kumhusu mtu mmoja aliyehitaji msamaha.
Mtumishi,
Naam mfalme.
ninakudai pesa mingi sana.
Ndio.
Na ni lazima unilipe pesa yangu.
Ndio.
Usiponilipa pesa yangu, nitauza kila kitu ulicho nacho.
Hapana mfalme, hapana mfalme.
Na nakwambia nitauza hadi na familia yako.
Hapana mfalme, usiuze. Tafadhali mfalme, nitakulipa pesa yako tafadhali. Usiuze, usiuze familia yangu tafadhali.
Okay, sawa. Mimi ni mfalme mwenye huruma sana. Na leo nimekusamea deni yako yote.
Asanti mfalme, asanti mfalme, asanti nashukuru, asanti mfalme, asanti sana.
Halafu huyu mtu alifanya kitu cha kushangaza. Alienda na akamkuta mtu ambaye alikuwa anamdai pesa kidogo mno.
Nataka unilipe deni yangu sasa ama utafungwa jela.
Tafadhali nione huruma, nitakulipa.
Hakuna cha huruma, nipe deni yangu. Askari, kuja mchukue. Mchukue aende jela. Enda, wacha tafadhali ni nini?
Tafadhali nione huruma, nione.
Wakati mfalme alisikia kitu ambacho kimetendeka, kweli alikasirika mno.
We ni mtu muovu sana. Mimi nilikusamea deni yako yote ambayo nilikuwa nakudai. Lakini yule ambaye ulikuwa unamdai pesa kidogo, hukuwa hata na huruma ya kumhurumia. Kila kitu ambayo nilikuwa nakudai lazima utalipa.
Hapana mfalme.
Nitauza kila kitu ulicho nacho.
Hapana mfalme.
Nitauza hadi na familia yako.
Katika kurasa 102, uliachia kitabu ya rafiki yako kwenye mvua na iliraruka. Kosa la pili, uliambiana siri ya Sara. Na la tatu, ulijificha wakati mama yako alikuwa anataka usaidizi.
Mwisho wa hadithi hii, Yesu alifundisha ya kwamba Mungu hatatusamehe sisi ikiwa kwa kweli sisi hatutasamehe wale ambao wametukosea. Unaweza kusoma hadithi hii yote katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 18.
Katika kurasa 500, uliiba mtihani katika shule yako. Ya pili, ulitupa simu ya rafiki yako kwenye matope. Na ya tatu,
Hapana, hapana. Wacha itoshe. Nimefahamu, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
sawa. Unafahamu nini?
Nahitaji kwa kweli kumsamehe Sara kwa sababu hata na mimi nimesamehewa mara kwa mara na marafiki zangu, haswa sana na Mwenyezi Mungu.
Umenena vizuri. Ijapokuwa sina hekima mingi, ni bora upate Sara.
Ndiyo, hapo umenena. Naenda sasa hivi kumtafuta Sara. Wajua, kusamehe siyo rahisi, lakini sasa nahisi niko na furaha. Asanti sana kwa kunikumbusha.